Umekuwa ni utaratibu wa kila mwaka rais wa zamani wa Marekani Barack Obama kutoa orodha yake ya nyimbo, filamu, vitabu ambavyo amevipenda katika mwaka husika. Sasa amefanya hivyo pia, na hii hapa ni orodha yake ya nyimbo 25 ambazo amezikubali zaidi kwa mwaka huu 2022, yani Barack Obama's favorite music of 2022. Kuna The Heart Part 5 yake Kendrick Lamar, Titi Me Pregunto yake Bad Bunny, Puff yake Ari Lennox, Something in the Orange yake Zach Bryan, Last Last yake Burna Boy, American Teenager yake Ethel Cain, Communion in My Cup yake Tank and the Bangas of the Tons, Pull Up yake Koffee, Saoko yake Rosalia, Rush yake Ayra Starr, Break My Soul yake Beyonce, Life is Good yake Sa akiwa na Scribs Riley, That's Where I Am yake Maggie Rogers, Dodinin yake Leyla McCalla, Sunshine yake Steve Lacy akimshirikisha Fousheé, Calm Down yake Rema, Problem With It, Plains, Feelings For You yake Shavia Omar, Bellis ya Danger Mouse and Black Thought featuring MF Doom, Tamagotchi yake Omar Apollo, Homemaker ya Sudan Archives, Where I Go ya NX Warriors, Anderson .Paak and Knowledge featuring her, Shot yake Caesar, About Damn Time yake Lizzo pamoja na Round Midnight ya Adam Blackstone and Jazmine Sullivan. So hizi hapa ndo nyimbo ambazo Barack Obama amezisikiliza na kuzipenda mwaka huu. Amesema, I always enjoy sharing my end of year music playlist with all of you. And this year we hold a lot of great songs. Here are some of my favorites. Are there songs or artists I should check out? Kwa hiyo anauliza kama kuna msanii ambaye Barack Obama amwangalie. So hapa ndo muda wa Bongo inabidi kuanza kutagi wasanii wetu, kwa sababu mara nyingi sana hizi orodha wasanii wa Afrika pekee ambao huwa wanakuwemo katika orodha hii ni wa Nigeria. Na katika orodha hii hapa unaona kuna Burna Boy, kuna Ayra Starr pamoja na Rema. Ni kawaida kabisa kwake kuwa na nyimbo kutoka Nigeria, lakini East Africa never hajawahi kutokea. Kwa mfano kuna mmoja hapa ameomba, not even one artist from East Africa or you don't like Swahili songs. Think they have been doing great so far. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.